Alipo Roho yanawezekana, yanawezekana,
Yote, yote,
yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, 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 alipo Roho yanawezekana,
yote, yote,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka mimi. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 Nikiitwa hukumuni mimi. Nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni mimi. Nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni mimi. Nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wapi shangwe na vigelegele? Pigia Mungu wa mwanzilishi kelele za shangwe.
Ndio wewe waweza kuwa msikiaji wa neno lakini si mtendaji.
That's why you may be a hearer of the word, not the doer of the word.
Ndio nimekupa mfano.
That's why I've given an example.
Kilichomwokoa Dorcas ni matendo.
What saved Dorcas is the actions.
Kilichookoa Yusufu ni matendo.
What saved Joseph, the actions.
Zakayo aliokolewa na matendo.
Zacchaeus was saved by the actions, not just hearing.
Sikusikia tu. Alikuwa hakosi mikutano.
He could not fail to go to crusades.
Kila kwenye crusade ya Yesu yuko, lakini haoni Bwana Yesu.
Wherever the crusade of Jesus, he goes there. But he doesn't see the Lord Jesus.
Kashangaa.
He's surprised.
Zakayo haoni Yesu.
Zacchaeus, he doesn't see Jesus.
Saa yote ni mtu wa kushangaa.
Every time he's surprised.
Yesu ni wa namna gani?
Which type of a man is Jesus?
Yesu ni wa namna gani?
Which type of a man is Jesus?
Watu wanaponaje?
How are people healed?
Wanabarikiwaje?
How are they blessed?
Anayasikia lakini anayawacha pale.
He's truly hearing them, but he's leaving them there.
Mimi nisamehe mtu aliyenikosa.
I to forgive one was wronged me.
Mimi niregeshe mtu niliyechukua chake.
I to restore to something to somebody I've robbed from.
Haleluya.
Amen.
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 Alipojaliwa kutenda, akasema Yesu,
When he was unable to do that, then say, Jesus,
Kila niliyemnyang'anya namregeshea marudufu mara nne.
Whoever I've robbed from, I'll restore to him 4 times.
Kwanza si mara mbili, mara nne.
4 times, not twice. 4 times.
Oh, umekuwa mtendaji sasa.
Okay. You become the doer now.
Yesu akaonekana nyumbani mwake, wokovu ukaonekana kwa Zakayo.
Jesus was seen his home. Then salvation of sin is Zacchaeus.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatusomi tena, aliendelea kuwa mfupi, vikaisha hapo hapo.
We no longer read. He continued becoming short.
Kwani ndio alikuwa akawa mrefu? Si aliendelea kuwa mfupi? Kama ni ufupi wa kimo hiki, si aliendelea kuwa hapo?
If he was short in stature, then he could remain the same place.
Ni roho yako hii.
Your soul.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe si mtendaji wa neno.
Because you're not the doer of the word.
Tusomee tena hapo alafu tumalize na somee hapo hapo uliposoma.
Read for us again the same. Read for us again the same.
Waraka wa Yohana, Yakobo 1:22 alafu 2:13.
James.
Mungu anafanya kazi na watendaji wa neno.
God works with the doers of the word.
Haijalishi uko smart, haijalishi una pesa ngapi, haijalishi una uzungu ngapi, haijalishi una madaraka gani, cheo kazini, haijalishi wewe Biblia walijua kutoka Zaburi mpaka sijui Ufunuo mpaka Mwanzo.
It doesn't matter how smart you are. It doesn't matter how much money you have. It doesn't matter how you are highly educated in English. It doesn't matter which rank you have at work. It doesn't matter. You know the Bible. I know from Genesis to Revelation.
Je, wewe ni mtendaji wa neno?
Are you the doer of the word?
Haleluya!
Hallelujah.
Linasema achilia, samehe.
It says pardon, forgive.
Je, waweza kusamehe mtu amekukosa na umsamehe?
Can you forgive one who has wronged you?
Haleluya!
Hallelujah.
Na kutoka ndani ya moyo usiwe na neno na yeye, Mungu ataonekana kwako, maana yeye anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
And right from your heart, you'll never have anything against him. God will manifest himself. Because him is seen at a place his word has been fulfilled.
Tusomee.
Read for us.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mara hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Alafu soma 2:13. Soma kwanza wazungu wasikie.
2.
But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goeth his way, and straightway forgetteth what manner of man he was.
Amen.
Amen.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno tu, ila kwa tendo na kweli.
Young children, let's not love in word, but in deed and in truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ila kwa tendo na kweli.
But in deed and in truth.
Mungu anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
God is seen at a place his word has been fulfilled.
Anafanya kazi kwa watendaji.
He is working to the doers.
Hata ukiangalia kwa Biblia, alionekana kwa baba yetu Ibrahim alipotimiza tendo, sauti ilipomjia, toa mwana wa pekee.
Even the Bible. He was seen in our father Abraham when he fulfilled an action. When the voice came to him, give your only begotten son.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sauti ilipomjia, toa mwana wa pekee awe sadaka, na ni mwana wa pekee aliyemuomba miaka mingi awe mrithi.
When the voice came to him, give your only begotten son to be a sacrifice. And his only begotten son that he prayed for him for so many years to be a heir.
Tena Mungu leo amekuja amtoe huyo huyo.
And again, God comes today to take him away.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena akamchukua na kuni na kisu na kibiriti cha kuwasha moto.
And again, he took him with the firewood and the sword and the matchbox to lit fire.
Hata mwana anauliza, baba, twaenda huo mlima huo tukatoe sadaka?
The child is asking, Father, we are going to that mountain to give sacrifice.
Kila siku huwa tuna kondoo, iko wapi?
Every day we have a ram. Where is it?
Anasema Bwana mwenyewe
It says, the Lord himself
atatupa kondoo.
will provide.
Na hasemi hivyo maana ameona ataona kondoo.
He doesn't say that because he'll feel like he'll find the ram.
Moyoni amekusudia kuchinja.
In his heart is determined to slaughter.
Si ni Mungu ndiye amenipa na amesema nichinje.
It's God has given me, and he instructed me to slaughter. That is it.
Yeye aliyenipa mwana na amesema nichinje,
Him who gave me the child, and he said I slaughter him.
anajua mimi nina mzigo ya karo ya fee, tena anasema nitoe zaka hii,
He knows I have the burden of school fees. And again I said, I give this tithe.
watoto na wakae na utende, kondoo utamuona ndio.
Let the children stay. And you do that, you'll see the ram next to you.
Milango ya karo itakuja ndio.
The door for school fees will come unto thee.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nawashuhudia kila siku hapa.
That's what I testify to every day.
Shule zinaenda kufunguliwa, ni wiki moja imebaki, na mtumishi wa Mungu mchungaji anasema ataka pesa, ghorofa imesimama ile ya wadada hii.
The schools are almost to be open. It's only 1 week too. And the pastor of the Lord has said, I want money, the house to be constructed.
Endeni nyumbani, mashauri hakuna, kila mmoja aniletee hela hapa.
Go home, there's no counseling. Everybody to bring money for me here.
Nami na 6,000 nimeziweka, watoto ni watatu shuleni.
And I had 6,000, I've kept them. The children are 3 in school.
Wakifungua 30,000 40,000 kwenda mbele.
When they open schools, it's more than 30 and 40 needed.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia kule moyoni, haya ulicho nacho ni ile ile.
I had a voice in me. Now what you have is that one there.
Nami nikasema na wakae.
And I said, let them stay.
Nikamwambia mama watoto, hii hela hii mimi nami nimesikia.
I told my wife, this money here.
Akasema peleka haraka.
She said, go very fast, take the money.
Yeye ni mharaka hata kuliko mimi.
She's very easy than me.
Mimi najifunza kwake.
I'm learning from her.
Yeye akikusia jambo alifanye hapa, hata ukamwambia ngoja kesho utaona amelifanya.
When she determined to do something, even if you tell her, wait tomorrow, she will do it.
Madam amejua hii ni haki hii na amesema tufanye, alafu una sita sita, utaona ameifanya kitambo.
So long as she has known this is truth, and she has said we do it, then you hesitate. You will see her doing straight away.
Anasema kesho si yetu, leo ndio Mungu ametupa nguvu tufanye.
You say, tomorrow is not, God has given us today, let's do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema peleka haraka,
She said, take the money very fast.
nikaleta pale.
I brought the money here.
Amen.
Amen.
Nikasikia amani na wakae hawa watoto.
I felt peace. Let them stay, the children.
Aliyenipa watoto ni Mungu.
One who gave me children is God.
Kwanza mimi nilikuwa nataka kama Paulo.
In fact, I wanted to live like Paul.
Sasa nikose kutolea Mungu kwa sababu ya mtoto asisome.
No, I failed to give to God because the child was to go to school.
Hata mimi nilikuwa nataka kukaa kama Paulo, maana Paulo hana mambo ya mtoto atasomaje, kwani alio.
I wanted to live like Paul because Paul never had issues to take children to school.
Amen.
Amen.
Nikaleta pale.
I brought the money here.
Kondoo ikaleta.
The ram was brought.
Ninaenda Mombasa, simu ikaja.
I'm going to Mombasa. The phone call came.
Watu kule wanasoma,
The grandchildren in school, yes.
nimepata pesa zangu za marupurupu ya uzeeni, sasa
I've got my dues.
nataka nikupatie kitu cha watoto 20K.
I want to give you something for the children. 20,000.
Na kutoka siku hiyo mafuta ya kusomesha yalishuka.
And from that day, the anointment to school came.
Nilipia kwa shangwe ya mafuta, milango ikafanyika.
I was anointed with gladness, and a miracle happened.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo ule ugumu ugumu uliondoka ule.
From that day, all the difficulties went away.
Nikaona milango, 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 milango.
I saw the doors opening up. So many doors opening up.
Mpaka yule wa mwisho
The last one, okay,
ni kama alisoma bure tu.
as if his school freely.
Siku ana gharama.
It was never costly.
Huko college alikokuwa huko, ananiambia nimepata basari, oh sijui imelipwa.
In college where he was, he said me, I've got a bursary. I don't, it has been paid.
Tena hiyo fee yenyewe hiyo ni ghali, lakini unaambiwa ulipe robo sijui 10,000.
I don't, the school itself is very costly, but you're told to pay only 10,000.
Tena nayo ikafika mahali silipi tena.
It reached a point I never paid anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata alimaliza na kuna fee balance 30,000.
He finished up at some 30,000 balance in the account.
Nikamwambia ndio kazichukue.
I told him, go and pick them.
Akaenda akaambiwa hizi ni misaada ya kutoka kwa serikali na mabasari si za wewe ukale maamuri.
He was told this one here. The relief from the government, not for you to eat the dumplings.
Akamwambia haya ziwache.
Okay, just leave them.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo wa mwisho nilisomesha wepesi.
The last one was very easy to me.
Hata ni kama ambaye sisomeshi.
Yet I don't, it looked like I don't school anybody.
Kwa siku hiyo nilipojaliwa, shida iko kweli, marundikizi yako, lakini nikajaliwa kutia tendo la kutii Mungu.
And that day when I was enabled, the problem is there truly. There's a lot of school fees needed. I was unable to put into action to obey God.
Mungu wetu anabariki, Mungu wetu anaokoa, anaonekana kwa watendaji wa neno.
Our God is blessing. Our God is saving. He's seen to the doers of the word.
Wewe wataka utende wewe kila siku tu, ni kulia shida kila siku, wewe ufanyiwe kila siku, ufanyiwe kila siku.
You have to be down to every day. Crying, people to do things to you every day.
Mungu hataonekana kwako, utaishi mtu wa kufanyiwa kulia kila saa, kulia kila saa.
God will never manifest himself unto you. You will stay every day crying.
Anaonekana kwa watendaji wa neno.
He's seen to the doers of the word.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Unataka Mungu akupake mafuta ya shangwe kupita wenzio, uwe mtendaji wa neno popote pale ulipo.
You want God to anoint you with gladness. More than your fellows, be the doer of the word. Wherever you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mtendaji wa neno, si msikiaji tu.
You should be the doer of the word. Not just the hearer of the word.
Maana msikiaji tu wala si mtendaji anafananishwa na mtu anayejiangalia kwa kioo.
Because the hearer only and not the doer is likened to one who's looking himself on the glass.
Oh, sura yangu ina doti hapa, hapa nina kitu hapa.
Okay, my face has a mark here.
Akiangusha hivi amejisahau.
When he pulls down, he has forgotten himself.
Hata ukamuuliza sura yako inafananaje, anasema sijui.
When you ask him about his face, he says that I don't Give me the glass.
Nipatie kioo. Hata hapa kuna doa jeusi amejipaka mizizi, haoni?
Even there's a mark, he doesn't see it.
Haoni?
He doesn't see it.
We hapo kwa sura yako kuna mizizi imepakwa hapo.
Okay, on your face,
Oh.
there's something, okay.
Amejisahau.
He has forgotten himself.
Lakini mtendaji, matendo yanaonekana.
But the doer, the actions are seen.
Hata watu hawalilii mtu, wanalilia mtu ambaye ana matendo ya katikati ya majirani.
People don't cry to anybody. They cry to one with the action in the middle of neighbors.
Amen.
Amen.
Wataka madaraka, kabla hujaingia kwa hayo madaraka, watu wanaangalia ametufanyia nini.
You want ranks. Before you get to the rank, people are looking at you. What have you done?
Hata saa hii mnaangalia hivi.
Even now, they are looking at.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amefanya nini kwetu?
What has he done to us?
Ni mwana wa nani angali msaidia karo kabla ya kwenda madarakani?
Who said is this school for him to go to the leadership?
Leo ndio iwe akiingia ndio ataweza kusomesha yule.
Today,
Saa hii katika mali ya udhalimu uonekane umetenda matendo mema kwa watu.
right now, in the unrighteous things, you are seen to be doing good to people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.